Na mumeona kwamba mawakili wa serikali wanataka posho kutoka kwetu. Wameomba mahakama kwamba tuwachangie kidogo gharama za kesi na kusahau kwamba hawa watu wako hapa mahakamani kwa kodi zetu. Wamesahau kabisa kwamba posho wanazolipwa wanafika mahakamani ni kodi zetu. Sasa sikutaka kwenda mbali sana, na niliwaambia mawakili wetu kwamba sisi tuna uwezo wa kuwalipa hawa mawakili sababu wametangaza njaa mapema, au sio? Na tumesema tuna uwezo wa kuwalipa kwa sababu nyuma yetu kuna watu wengi sana wanasupport hili swala. Kwa misingi hiyo, mimi nimekuja hapa kuzungumza kidogo kuhusu update ya michango na gharama ya kesi. Mnajua printings na kila kitu. Nachoshukuru ni kwamba mpaka sasa Watanzania wametuchangia kwa hizi siku 4 5,462,000. Hii pesa sio ndogo, nisisitize. Hii pesa sio ndogo. Ni pesa ambazo zinatoka kwa watu wa kawaida kabisa katika nchi yetu. Nilizungumza kwamba ukiangalia mkeka wetu tuna 500, tuna 1000, tuna 5,000, 10,000. Hizi hela kubwa kubwa ni chache chache sana. Kwa lugha nyingine ni watu wa kawaida sana wameumizwa na hili swala. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuomba kwamba Watanzania wasichoke kuendelea kuchangia 500, 1000, 2000, 10,000 na kuendelea, ili kazi iliyotukuka mnayoiona katika mahakama hii inaendelea iende salama.